Unapofika nchini Tanzania usiende kuangalia wanyama pekee, bali tembelea eneo la mashariki mwa uwanda wa Serengeti karibu na eneo la Olduvai Gorge ndani ya hifadhi ya Ngorongoro. Hapa utapata matuta ya mchanga mweusi yanayotambuliwa zaidi kama matuta ya mchanga wa volkeno. Mchanga huu unajulikana kama mchanga unaohamahama au shifting sands kwa sababu unahama kutoka eneo moja hadi jingine. Ni mojawapo ya matuta ya majivu yenye kuvutia zaidi. Mchanga unapeperushwa polepole na mawimbi makali ya upepo kuelekea magharibi, kuvuka tambarare kwa kasi ya takriban mita 15 hadi 29 kila mwaka. Kuhamahama huku kumesafisha sehemu nyepesi za majivu kutoka eneo hilo na kuacha nyuma madini ya chuma yenye rangi nyeusi ambayo yametengeneza mchanga huo. Mchanga huu unafikia urefu wa hadi mita 9 na kunyoosha urefu wa mita 100 kwenye mikondo yake. Unapokuwa katika eneo hilo ni nadra kuona mchanga huo ukisogea, lakini kinachoonekana zaidi ni mchanga huo ukitiririka kutoka juu hadi chini. Hata hivyo, kuna alama za mawe zimewekwa zinazoonyesha jinsi mchanga huo ulivyohama kutoka eneo moja hadi jingine katika kipindi cha miaka kadhaa iliyopita. Mchanga huo wenye nguvu ya sumaku hushikilia chembe za mchanga pamoja na kuzuia kupeperushwa na upepo, na hata ukirushwa hewani unaungana tena unaporudi ardhini. Wanasayansi wanaamini kwamba matuta hayo ya mchanga yaliundwa zaidi ya miaka milioni 3 iliyopita kutokana na mlipuko mkubwa wa volkano hai ya mlima huo wa Oldonyo Lengai ambao uko mita 60 kaskazini mashariki. Hata hivyo, jamii ya Wamasai wanaamini kuwa mlima Oldonyo Lengai ambao maana yake ni mlima wa Mungu uliopo karibu ndio chanzo ya matuta ya mchanga huo. Kwa hivyo wanayaheshimu sana matuta haya na hukusanyika hapo hasa wakati wa ukame na wakati mwingine kutoa kafara ya mbuzi kwa kile wanachodai kuifurahisha miungu.